Kwa namna ya pekee sana kuwashukuru nyote kwa kuweza kufika katika mazungumzo yetu haya ya leo. Tuna slogan yetu tunasema tuzungumzie sera na mitaala, ndiyo slogan yetu. Tunawashukuru sana kwa namna ya pekee wahariri na waandishi wa habari kwa namna ambavyo wamekuwa mstari wa mbele kuelezea mafanikio makubwa ambayo serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anayoyafanya katika sekta ya elimu. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ameweka kipaumbele kikubwa sana katika sekta ya elimu na nyote ni mashahidi, mnaona katika masuala ya miundombinu yanavyoendelezwa kwa kasi sana, masuala ya mafunzo mbalimbali kwa walimu na wahadhiri yanavyofanyika, lakini pia masuala ya kuwaendeleza wahadhiri na walimu yanafanyika kupitia hata utoaji wa scholarship. Kwa kweli ni masuala mengi makubwa ambayo yanafanyika katika sekta ya elimu. Lakini kubwa zaidi ya yote ni kile ambacho Mheshimiwa Rais amekisimamia, na kupitia wizara yetu tumeweza kufanya mapitio ya sera ya elimu na mafunzo, na sasa tuna sera iliyouishwa ya elimu ya mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, sera ya elimu ipitiwe, na sisi kwa kutekeleza hayo ndani ya miaka 2 tuliweza kufanya majadiliano na jamii ya Kitanzania kuweza kupata mahitaji ya Watanzania, namna gani wanataka sera ya elimu iwe na elimu yao katika nchi yao iwe. Kwa hiyo tulifanya majadiliano kuweza kujua mahitaji ya sera kwa miaka 2, na kwa namna ya pekee naomba niwashukuru sana waandishi wa habari waliweza kushiriki katika majadiliano hayo. Baada ya miaka 2 ya majadiliano na jamii ya Kitanzania, sera hiyo iliidhinishwa na Baraza la Mawaziri mwaka 2023 Oktoba. Na baada ya hapo tukawa sasa tuna sera rasmi ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023. Ukishakuwa na sera ni document tu, kama Watanzania hawataweza kujua maudhui yaliyopo kwenye sera hiyo, haitakuwa na manufaa kwa Watanzania. Ndio maana kama wizara tuliembark katika mchakato wa kuwasiliana na umma wa Watanzania, kuwaelimisha Watanzania juu ya kile ambacho kipo ndani ya sera hiyo. Hatukuishia kufanya maboresho ya sera tu, lakini pia tulifanya maboresho ya mitaala. Nayo hayo Watanzania wanapaswa waelewe mitaala ambayo ina ya elimu ya awali, msingi, sekondari na hata vyuo imebeba maudhui gani. Watanzania wakifahamu wataona thamani ya elimu ambayo inatolewa na serikali yao. Kwa hiyo tukaona ni vizuri sasa pia, pamoja na kwamba tumetumia mbinu mbalimbali za kuelimisha umma wa Watanzania, tukafahamu kwa sababu vyombo vya habari ni chombo muhimu sana cha kuwafikia Watanzania wengi kwa wakati mmoja, tukaona ni vyema kabisa tuwaalike wahariri wa vyombo vya habari na waandishi wa vyombo vya habari mbalimbali tuje tuzungumze juu ya kilichomo ndani ya sera hiyo iliyouishwa, lakini pia juu ya kile kilichomo ndani ya mitaala. Tunawashukuru sana, pamoja na kwamba tulikuwa hatujawa na mkutano maalum kama huu, lakini tayari kupitia vyombo vyenu vya habari tumeona mmeendelea kuhabarisha umma wa Tanzania juu ya kile kilichopo ndani ya mitaala, lakini pia kilichopo ndani ya sera. Lakini tulifahamu ni vizuri sana tukae pamoja sote tuwe na uelewa mmoja juu ya kile ambacho kimebebwa ndani ya sera na mitaala. Ndio maana tunawashukuru kwamba leo mmetenga muda wenu tuje tuzungumze juu ya sera na mitaala. Kwa hiyo ninawashukuru sana wahariri, ninawashukuru sana waandishi kwa namna ambavyo mmeendelea kushirikiana na Wizara ya Elimu na pia kwa serikali nzima kuhabarisha umma juu ya kile ambacho serikali yao inakifanya. Tunatambua vyombo vya habari pia vina kazi kubwa Ya kubadilisha mitizamo. Lengo letu la elimu mojawapo ni kubadilisha mtizamo wa Mtanzania awe na mtizamo chanya. Kwa hiyo tunafahamu pia kupitia vyombo vya habari sasa mtakwenda kusaidia kubadilisha mtizamo wa Watanzania juu ya elimu inayotolewa katika nchi yetu, lakini pia kuwaonyesha faida ya kile ambacho kipo ndani ya mitaala yetu. Kwa hiyo tunawashukuru, tutaendelea kufanya kazi pamoja, na sasa tunaamini ndio tumeanza mwendo, kwa sababu tumeshaanza utekelezaji wa sera kupitia utekelezaji wa mitaala mipya. Nafahamu wengi mmesha ripoti na mnafahamu tumeshaanza utekelezaji wa mitaala mipya mwanzoni mwa mwaka huu kwa darasa la awali, darasa la kwanza, lakini pia darasa la tatu. Vile vile tumeanza utekelezaji wa mitaala mipya kwa kidato cha kwanza kwa wale ambao wanachukua mafunzo ya amali. Tunawashukuru, tuliona tulishirikiana pamoja na vyombo vya habari kuhabarisha umma juu ya hatua ambazo tumeshaanza kuzitekeleza katika utekelezaji wa sera hiyo iliyouishwa. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kushirikiana katika zoezi hili la kuhabarisha Watanzania, na sisi kama wizara tuko tayari kushirikiana nanyi na kutoa taarifa pale mnapohitaji, ili kwa pamoja tuweze kuhabarisha Watanzania juu ya kile ambacho serikali yao inakifanya kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Ninawashukuruni sana kwa kufika siku ya leo, na naamini tutakuwa na maongezi ambayo yataleta manufaa kwa nchi yetu na Watanzania kwa ujumla.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.